Ofisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans Ali Shabani Kamwe amechapisha taarifa kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii baada ya mchezo wao dhidi ya Club Africain kumalizika kwa sare ya bila kufungana, yani 0-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ali Kamwe kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram amechapisha ile posta ya matokeo ya mwisho ambayo inaonyesha ni sare ya bila kufungana kati ya Young Africans dhidi ya Club Africain, then akaambatanisha na maneno ya kusema da. Nadhani huu sio ujumbe mzuri sana kwenda kwa mashabiki ambao wamejitoa kwa kiwango kikubwa sana kujitoa ndani ya klabu ya Young Africans, ambayo anamuonesha anayepaswa kusimamia mashambulizi ya kuhamasisha kikosi ameonekana kukata tamaa kabisa kuelekea katika mchezo wao wa marejeano. Ukiwa sehemu ya uongozi, kazi yako ni kuhakikisha watu unaoongoza wapo pamoja katika nyakati zote, haswa wakati wa mapito magumu. Huyu ndiye aliandika hapa, ni afisa habari wa klabu ambaye alikuwa anawaita mashabiki kushangilia timu yao. Katika nyakati nzuri unawaamrisha wapige makofi, lakini leo inaonekana kama Ali Kamwe anawakatisha tamaa mashabiki wa klabu ya Young Africans. Maneno matatu yalitosha kabisa kuwapa nguvu mashabiki wa Young Africans ili wasiache kuja viwanjani, bado tuna nafasi. Pengine angeandika hivyo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Hii pengine ingewaleta mashabiki pamoja tena na tena. Kama unaongoza mapambano haswa huku kwenye mitandao, kuna uwezo na unakuwa hauna uwezo wa kuhimili hisia, basi inawezekana ukawa hautoshi, yani katika mazingira ya sasa ya ukuaji wa teknolojia kwenye mambo ya vilabu vikubwa vinavyohusisha Simba na Yanga. Hapa unakwamisha hata kampeni za klabu zinazohusisha mashabiki. Yani mashabiki walipaswa kupewa moyo na kuwa sehemu ya club kwa maneno matatu tu ya kusema bado tuna nafasi. Hata kwenye ukurasa rasmi wa klabu ulipaswa kuonyesha namna wapo imara kwa mapambano, bwana Ali Kamwe. Kwa kifupi, Young Africans wanaonekana kama wamejitoa hivi kihisia kuelekea mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho kwa nia hatua ya makundi. Kwangu mimi sare ya bila magoli inaipa nafasi zaidi Young Africans mbichi ya kupambana huko Tunisia, na haijalishi hadi iishe. Sasa hizi drama za kuchelewa kupevuka kiongozi zinazovunja mioyo na umoja wa mashabiki zinatoka wapi, ndugu yangu Ali Kamwe? Nadhani Yanga bado ina nafasi kubwa zaidi ya kusonga mbele kule Tunisia. So pamoja na wananchi kuweweseka na kutokupata matokeo katika ardhi ya nyumbani, lakini Ali hakupaswa kuweza kuandika ujumbe huo ambao unaonekana kusimama katika msingi wa kuwakatisha tamaa hivi mashabiki wa Young Africans ambao bado wanaamini kama kuna nafasi ya kuweza kupiga hatua na kuweza kuyafikia mafanikio makubwa zaidi katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. So ujumbe wake huo unaashiria ni kama Yanga wamesalim amri na wanakwenda kule wakijua kabisa kinachokwenda kujitokeza katika mashindano ya pale ugenini. So far so good. Kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanaamini kwamba bado haijaisha, lakini baadhi ya viongozi wa Yanga wanaonekana kukata tamaa na wanaona kabisa kule Tunisia wanakwenda kupambana na kitu kikubwa zaidi ambacho wao kama kinakuwa kimewakatisha tamaa zaidi na zaidi. Dar es Salaam, ukivuka Mbezi unaingia Pwani. So far so good, baadhi ya utani kwa mashabiki wengi wanaamini kwamba bado haijaisha, lakini ofisa habari wa klabu ya Young Africans ndugu Ali Kamwe amechapisha taarifa kupitia katika mtandao wake akionekana kukata tamaa kabisa kuelekea katika mchezo wa marejeano dhidi ya Club Africain pale nchini Tunisia. Wewe unakubaliana na hiki ambacho Ali Shabani Kamwe amekichapisha, ambayo inaonekana kabisa amekata tamaa ya kwamba jambo limeshaisha na sanaa ya vita ni vita kamili, lakini yeye anaona kabisa shughuli imemalizika katika mazingira ambayo amejaribu kuandika zaidi? Ama unakubaliana na ukweli ambao Ali ameongelea kwamba unachukiwa zaidi kuonekana akiuzungumza katika mazingira ambayo baadhi ya watu wengine wameutafsiri katika eneo hilo? Hebu chapisha maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.